Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kupata nafasi ya kuweza kuchangia walau maneno machache ya kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze na mimi kutoa shukrani zangu za ujumla kwa Mheshimiwa Jafo pamoja na watendaji wenzake wote kwenye wizara kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika kuhudumia wizara hii ambayo ni wizara nyeti kabisa kwenye nchi hii. Na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitegemea sana kwa sababu TAMISEMI ndiyo kiini au injini ya maendeleo kwenye nchi hii. Hata wabunge wenzetu wote wangeendelea kuona namna na umuhimu na kukutia moyo, lakini kuendelea kukushawishi na kuendelea kukueleza maeneo ambayo wanadhani yanatakiwa kufanyiwa kazi badala ya kuendelea kulalamika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kuzungumzia sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka jimbo la Nyamagana. Naposema Nyamagana unafahamu ndio kitovu cha mkoa wa Mwanza. Tunashukuru sana kwa mgao wa vituo vingi vya afya. Na Nyamagana tunacho kituo kimoja cha afya chenye sifa ambacho umetupa sasa hivi kimeshakamilika. Na nikushukuru tena kwa kutuongezea kituo cha pili kule Fumagira. Imani yangu ni kwamba kituo hiki kikamilika, tutakuwa tumeendelea kupunguza sana tatizo la vifo vya mama na watoto ambao kiukweli wanahitaji huduma za karibu sana. Na Mheshimiwa Waziri Mwenyekiti, pamoja na jitihada hizi, halmashauri peke yake, nimpongeze sana mkurugenzi wangu pamoja na watendaji wote, madiwani na meya, kwa kuhakikisha tunajenga zahanati 6 mpya kwa fedha za mapato ya ndani. Hii ni hatua kubwa sana, na hapa tunaposema hapa kazi tu, huu ndio tafsiri yake sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo moja kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri inabidi sasa hivi ukimbie nalo, baada ya ujenzi wa hivi vituo vya afya vyote na hospitali za wilaya, jambo kubwa tulilonalo sasa ni upatikanaji wa vifaa. Tunafahamu vinatoka kwa awamu. Sasa hivi vimeanza kwa awamu ya kwanza, lakini umekwenda karibia fezi 4 ya ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo ni jambo zuri sana tukifanya haya mambo kwa haraka ili wananchi wakaona matokeo tunayoyasema kwa vitendo kama ambavyo umeshaanza kupeleka vifaa kwenye vituo vingi vya afya. Lakini cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nizungumze juu ya habari ya TARURA. Mheshimiwa Waziri, katika jambo ambalo naendelea kukupongeza sana kila siku ni uamuzi wako wa kutoa mawazo na baraza likaazimia na Mheshimiwa Rais akaidhinisha kuwa na chombo kinachoitwa TARURA. Mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, mimi ni muumini mkubwa wa TARURA kwa sababu nimeona matokeo yake, lakini najua namna ambavyo TARURA inaweza kuja kuwa mkombozi wa miundombinu ya barabara kwenye nchi hii, hasa kwenye maeneo ya vijiji pamoja na mijini. Kwa msingi huo, na juzi nimesikia hata wakati tunazungumza hapa ripoti ya CAG, TARURA wamepata hati safi. Mheshimiwa Waziri, na hii nimpongeze sana ndugu yangu mkurugenzi CEO wa TARURA ndugu yangu Sefu pamoja na mhasibu mkuu ndugu yangu Nyauringa kwa namna ambavyo wamekuwa wakishiriki vizuri na watendaji wao wote. Endelea kuwawekea mkazo zaidi ni kuhakikisha fedha zinapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nyamagana anapata bilioni 3.8. Lakini fedha hizi ukilinganisha ukubwa wa mji na sifa ya mji na miundombinu iliyopo, hatujawahi kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuendelea kujenga au kuboresha barabara za vumbi, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa TARURA waangalie kwenye kitengo cha barabara za lami kwenye jiji la Mwanza. Tutakapoongeza barabara za lami walau kutoka Igoma kwenda Buhongwa, kutoka Mkuyuni kwenda Mandu kupitia Mahina, lakini kutoka Buhongwa kwenda Nyakagwe na kule Bulale, tutakuwa tumefungua mji huu na sifa yake itaonekana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sishangai sana kwa sababu haya mazuri tusipoyasema leo tutayasema lini? Na Mwenyekiti, nizungumze swala la madiwani. Mimi nimekuwa diwani mwenyekiti. Mimi nakubaliana na swala la posho zile za mwisho wa mwezi, serikali inaendelea kulifanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, umetoka waraka unaokinzana, waraka unaosisitiza sitting allowance. Mheshimiwa diwani anayekuja kutoka asilimia 18, anayetoka kilomita 18 anakuja kulipwa shilingi 10,000 ya nauli. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio sawa. Maelekezo kwenye waraka yako wazi kwamba diwani Apewe fedha kulingana malipo haya na uwezo wa halmashauri inavyokusanya mapato. Hivi leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri kama ya jiji la Mwanza, na mkurugenzi wangu hawezi kutumia nguvu kwa sababu waraka umemwelekeza kutumia shilingi 40,000 na shilingi 10,000. Mheshimiwa Waziri, fungua sasa kwamba halmashauri itoe posho ya kikao kwa siku kulingana na uwezo wake wa mapato ya ndani. Ukifanya hivi, mwanzo hapo walikuwa wanalipwa 100,000, na mimi nikuwepo pale tunalipwa 100,000 ukija kwenye kikao, nauli na kadha wa kadha, angalau unaweza kuhudumia hata wapiga kura wako. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo, najua bado na dakika 5 baada ya kengele hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako maneno mengi yanaenea kwenye hii nyumba, na mimi niwasihi waheshimiwa madiwani, yako maneno yanasema ashindwaye haishi maneno. Lakini mwenyekiti, sote tunafahamu hapa tunapokuja kujadili bajeti, na bajeti tunayokwenda kuijadili tunafanya makisio. Hivi leo ukikisia kupata shilingi 10,000 ukaishia kupata shilingi 8, unamlaumu nani? Unamlaumu nani? Lakini mwenyekiti, tunaishia kulaumu bajeti tunaoipata, hatuoni mambo ambayo serikali imefanya. Kila mtu akisimama wanabeza Stiegler's Gorge, wanabeza ndege, lakini wanasahau serikali ya awamu ya 5 kutoka wanafunzi wa vyuo vikuu 30,000 mpaka 42,000, zaidi ya bilioni 420 zimetoka hapa. Hili sio jambo jema la kushukuru, ndugu waheshimiwa upande wa kule. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niulize, tunasema hivi kutoka miundombinu kwenye zaidi ya shule 500, zaidi ya bilioni 100 zilizofanywa ukarabati na kujengwa, hili sio bora kuliko yale tunayoyasema mengine? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza hapa, tunasema hivi leo unapozungumzia ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 300, hospitali za wilaya zaidi ya 67, unabeza hata hili. Hatuoni haya. Tunajadili mipango ambayo ni ya kufikirika duniani kote.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwakanjoka kaa, nitakushukia jumla jumla.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tunapojadili habari ya bajeti, habari ya bajeti ni matarajio.
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama tulipanga kufikisha shilingi bilioni 1 tukaishia bilioni 2, na ndio maana leo Mheshimiwa Mwenyekiti uone, nikupe mfano mdogo.
Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mwaka 92 vyama vya upinzani viliundwa, malengo yao ni kuchukua dola.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama ingekuwa ukifikiri na unatenda, leo wangekuwa wamechukua dola wale, lakini kwa sababu ni mipango
Mwenyekiti, taarifa.
sio sawa na bajeti. Mwenyekiti, Tanzania sio kijiji, Tanzania ni duara, ni nchi kubwa, na wanakosea sana kuilinganisha Tanzania na vijiji, wanakosea sana kuilinganisha Tanzania na mtaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni nchi ina wilaya, ina mikoa, ina ardhi kubwa na watu zaidi ya milioni 50. Inataka mipango, na mipango hii inayofanywa na serikali ya awamu ya 5, tunaamini kuja mpaka mtukamate hapa tulipo ni kazi ya ziada sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini muendelee kujifunza. Mwenyekiti, waendelee kujifunza. Kwa mfano mwenyekiti, kwa kumalizia, tumesema hivi, toka nchi hii imeumbwa kwa mara ya kwanza maamuzi ya ujenzi wa bwawa la Stiegler's Gorge, tunataka wananchi watoke kwenye kulipa senti 11 ya umeme tunaolipa leo, waje walipe senti 5 au senti 6. Mtu mwingine anasema hapana, huyu mwananchi unayetaka wewe aendelee maendeleo yalitoka wapi?
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Stanislaus, tunaendelea na
Taarifa.